Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, letu ni kukuletea yale yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana, jioni. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hata maeneo mengine ulimwengu huu. Habari zetu moja kwa moja, acha tuzianzie huku Sud Kivu na Nord Kivu ambapo usalama mdogo unaendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23 Twirwaneho ambapo wanaopigana na jeshi la taifa FARDC. Ikumbukwe ya kwamba FARDC inaungwa mkono na wazalendo, watoto wa nchi wanaopigania ardhi ya mababu, na jeshi la Burundi pia nchi jirani limekuja kuisaidia nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ili waweze kupiga adui aliyevamia nchi ya Kongo M23. Naam, leo hii ni tarehe 10 mwezi ni wa saba mwaka ni 2025. Bila shaka tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo. Plaine de la Ruzizi kumeonekana jeshi wengi hawajajulikana ni jeshi la wapi. Mutamba Constant leo ataitwika mahakama aende kuyajibu yale ambao wanayoshtakiwa. Goma, risasi mingi zimeweza kusikika huko Goma. Hayo na mengine mengi ndiyo tumekuandalia. Habari zetu acha tuzianzie hapa. Rwanda haijafurahishwa na BBC juu ya kuongea na FDLR. Na moja kwa moja tunaingia kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Na taarifa zetu leo tutaanzia huku kwenye uwanja wa mapambano ambapo tutakuripotia mengi huku Masisi. Katika maeneo mengi kumeweza kuripotiwa risasi mingi jana. Habari zilikuwa kuhusu vita inayoendelea huku. Tukianzia huku Masisi Ruki, kumeripotiwa mapambano makali mnamo jana, na mapambano hayo ni kati ya jeshi la taifa FARDC na wazalendo, ambapo wanaendelea kukabiliana vikali na jeshi la M23 huku Ruki. Ikumbukwe ya kwamba mapambano ya huku hayakomi siku kwa siku, tunaripotiwa kuwa huku kumeweza kukua mapambano makali. Mahali kwengine huku Masisi ambapo kumeripotiwa mapambano mnamo jana ni huku Gasovu. Gasovu pia imeripotiwa kuwa na mapambano makali yasiyokoma, na mahali kwingine ama eneo kwingine ambapo waliweza kupigana ni huku maeneo yanayojulikana kama Rumbishi, ambapo pia kuna habari ambazo zinatoka huko zinashuhudia kwamba kuna risasi ambayo zilizosikika huko Ruki, Remeka, Nyabiondo, huku kote kunaripotiwa mapambano, yaani kumaanisha kwamba bado jeshi la taifa wazalendo FDLR ni wengi maeneo haya, na habari tunazo zinasema ya kwamba FARDC inaandalia kutumia maeneo haya ya Ruki, Remeka, Nyabiondo, Gasovu kuyatumia kwa kuanzisha mapigano upya na kuendelea hadi watakaokomboa mji wa Goma. Haya ndiyo maeneo wanataka kuyatumia kama bazarieli yao, ndio waweze kudhibiti maeneo yote ambayo kundi hili la M23 limeandaa. Ikumbukwe ya kwamba Ikumbuke ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeweza kuandaa hata wanajeshi wengi kupitia Rais Felix Antoine Tshisekedi, ambapo ameandaa wanajeshi 60,000 ili waje kuunga wengine mkono waweze kudhibiti maeneo yote ambayo kundi hili la M23 lilikuwa likiyadhibiti. Kumbuka ya kwamba pia kuna askari mercenaire ambao wamekuja kufunza na kuzi repair drone ambazo zitakaotumiwa kwa hii mashambulizi mpya ambapo yanaandaliwa na kundi na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kabla niendelee na habari zetu ambazo tumekuandalia, acha nikuombe kama we ni mgeni ama mwenyeji lakini bado hujajiandikisha kwenye chaneli hii, hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kujisajili na kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uweze kuwa na uwezo wa kuwa unazipata. Kujiandikisha njia ni rahisi, hakuna njia mbadala, ni moja tu na haina gharama, haina malipo. Unafinya tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe na uwezo wa kupata notification ya kukuambia kwamba kuna habari mpya ambayo imetoka. FDLR imetangaza kuwa imefurahishwa na mikataba iliyosainiwa kati ya Rwanda na Congo huko Washington mwezi wa sita tarehe 27 mwaka huu wa 2025. FDLR wameandika kwamba wamefurahishwa na hatua hiyo, lakini wamesema ya kwamba vita haiwezi kuleta amani. Wamesema ya kwamba FDLR haitaletwa kwa kupigwa risasi na kuuawa ndiyo waje warudi nchini kwao. Lakini FDLR imethibitisha na ikaonyesha kutaka kwake kurudi nchini Rwanda. Kwa hivyo FDLR imeandika ikisema, ikiandikia Umoja wa Mataifa ikisema ya kwamba waweze kurudia, wanataka kurudi Rwanda. Kwa hivyo wameandikia Umoja wa Mataifa na Rwanda ili waweze kukubali, waweze kuketi kwenye meza moja ya maongezi, waongee vile watarudi watakaporudishwa kwenye maisha kawaida, na wanajeshi wajiunge pamoja na wanajeshi wengine waanze kuitumikia nchi yao za Rwanda. Lakini upande wa Rwanda umesema ya kwamba haiwezekani ya kwamba Rwanda itakaa pamoja na magaidi, ikisema ya kwamba magaidi hawa hatuwezi kukaa na hapo, hakuna demokrasia ya kukaa pamoja na magaidi na kuongea. Wakati Rwanda inasema haiwezi ongea na magaidi. Rwanda kupitia msemaji wake ama waziri wa mambo ya nje Nduhungirehe Olivier, waziri wa mambo ya nje aishitumu BBC kuwapa nafasi FDLR ya kuongea kwenye redio hii, ambapo wanasema kuwa yeye anasema kuwa hiyo si vizuri redio kama BBC kuweza kupea magaidi nafasi ili waweze kuongea. Huyo ni Nduhungirehe Olivier, waziri wa mambo ya nje ya Rwanda, ambapo ametangaza kuwa hawajafurahishwa na kitendo hiki cha redio BBC ambapo inawapea nafasi kundi hili la kigaidi la FDLR ambalo waliofanya mauaji ya kimbali huko Rwanda mnamo mwaka wa 1994. Na sina la ziada hapa, ndipo nimetamatishia yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Sisi ni Kongo Yetu News TV, letu ni kukuletea yote yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo, na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.